Mwanadamu akiwa na afya njema, hana changamoto, haelewi umuhimu wa Mungu wala haelewi umuhimu wa maombi. Mwanadamu ambaye hapitii gumu lolote, anaona kila jambo akilipanga linaenda, anaweza kumkufuru Mungu na akawakufuru na kuwadharau wale watu wanaojikita katika maombi na kumtafuta Mungu. Lakini nataka nikwambie, kuna watu nao walikuwa na tabia kama hiyo, lakini walipokutana na magumu na mambo ambayo waliona kwa akili zao yameshindwa kuleta majibu, wakagundua kuna umuhimu wa maombi na kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu. Natamani nikwambie jambo hili. Kumtafuta Mungu ni jambo la muhimu sana. Kufanya maombi kwa namna yote ile ni jambo la muhimu. Mwanadamu akili yake inapofika mwisho, anahitaji nguvu ya kiroho ili aweze kuvuka kwenye jambo hilo. Na ndio maana utaona kila mtu anapokutana na jambo ambalo limezidi ufahamu wake, anajitahidi kumshirikisha mtu mwingine au watu wengine ili pengine aweze kupata maarifa mapya au kuweza kusikia taarifa mpya. Lakini kama akijaribu kuwashirikisha watu wote na asione majibu, basi ndipo anaporudi kwa muumba wake akiamini huko ndiko kwenye tumaini la wokovu wake. Nataka nikwambie kwamba wewe ambaye umechagua maombi kuwa sehemu ya maisha yako, umechagua fungu jema. Maombi yanatutenga na ubaya mwingi. Maombi yanatusogeza karibu na Mungu. Maombi ni njia mojawapo ya kuwasiliana na Mungu. Nikutie moyo, haijalishi umeomba Mungu kwa kiwango gani na kwa kipindi gani. Usikate tamaa. Endelea kuomba. Mtafutaji hachoki, na mtu yeyote ambaye anamtumaini Mungu haifai kukata tamaa. Jitie nguvu, mkabidhi Bwana shida zako, mkabidhi Bwana njia yako. Hata kama huna changamoto, lakini maombi ni ibada. Maombi ni njia nzuri ya kusemezana na Mungu. Tunahitaji kuwa karibu na Mungu kwa namna ya kipekee sana. Wakati mwingine unahitaji kufunga na kuomba kwa sababu ni jambo la kiimani ili ukaribishe uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Kulikuwa kuna mfano mmoja ambao ulitolewa, lakini zaidi ya hayo neno la Mungu nasema kwamba akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Nataka nikwambia kwamba muombe Mungu siku zote, usikate tamaa. Wako wengi watakukatisha tamaa. Wakati mwingine ni wale wa karibu yako, wakati mwingine ni wale uliowategemea, wanaweza kukuacha, wanaweza kukuumiza, wanaweza kutendea yale ambayo ulikuwa hutegemei kama wangeweza kukutendea. Lakini tuko safarini. Kuna vikwazo vingi, kuna changamoto nyingi, kuna mapito mengi. Hayo mapito yapo kwa sababu tuko duniani. Yasikutenge na Mungu, yasikuondolee imani yako kwa kumwamini Mungu na kuendelea kusonga mbele. Kuna watumishi wa ukweli, kuna watumishi wa uongo. Kuna mambo ya ukweli, kuna mambo ya uongo. Wengine watasingiziwa, wengine watasema ubaya, wengine watasema vitu visivyokuwa vya kweli. Lakini hayo yote yapo duniani ili kuweza kuitimiza safari ya kuielekea imani kwa utimilifu wa kweli aliyoweka Kristo ndani ya maisha yetu. Endelea kumtumaini Mungu, endelea kuomba. Mungu atakusaidia. Mungu atakujibu. Mungu atakuonekania. Ipo siku unayoyapitia yanaweza kabaki kwa historia. Ipo siku magumu yaliyo mbele yako unaweza ukasema kuna kipindi nilipita na ikawa imani kwa watu wengine. Na muamini Mungu. Hakuna hata mtu mmoja katika imani ambaye amemkimbilia Mungu akaibika. Mungu ni Mungu anayewatoa watu kutoka chini na kuwapandisha juu. Shetani anawatoa watu juu na kuwashusha chini. Amua kumtumaini Mungu. Usitafute mafanikio ya haraka ya shortcut. Usitafute wepesi wa haraka. Tafuta njia iliyonyoka, njia ya haki, kwa sababu baada ya hapo kuna maisha yanayoendelea. Naamini kwamba Mungu atakusaidia. Natamani kukumbusha jambo hili. Mungu anapokupa nguvu, anapokupa uhai, tumia vizuri nafasi uliyokuwa nayo. Usichezee. Mungu anapokupa kibali cha kuomba, omba. Mungu anapokupa nguvu ya kufanya kazi, fanya kazi. Mungu anapokupa nguvu ya kuwasaidia watu, kama ni sehemu ya moyo wako, fanya. Mungu anapokupa neema ya kugusa madhabahu yake kwa kumtolea, kwa kujitoa kwa nguvu zako ili kufanikisha ufalme wa Mungu kutimizwa, fanya. Kuna wakati utatamani upate nafasi kama hiyo, hautaipata tena. Natamani niombe na wewe. Unaweza kainua mkono wako juu au ukagusa mahali panapokusumbua na Mungu akakutana na wewe. Baba Mungu, ninaungana na mtumishi wako ambaye katika imani ameungana nami kusikiliza ni nini ambacho nasema. Nami nimesema kama mtumishi wako katika zamu yangu. Baba, ninaomba kila neno nililolizungumza ambalo linaendelea kuzunguka kwenye ufahamu wake, Baba, liwe mbegu. Ninaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali aliyokuwa nayo. Mwingine kuna mambo ambayo anatamani umsaidie, anatamani umvushe, anatamani umfanyikishe. Hana mwingine tena wa kumpatia mambo hayo, ni wewe peke yako Mungu uliyebaki juu ya maisha yake. Na kuomba Bwana, pokea mahitaji haya, kutana na haja ya moyo wake.
Huenda sauti hii ikaonekana ni ya kawaida, lakini ikaweza kumpatia majibu ya kudumu katika maisha yake. Naamini kwako Mungu yote yanawezekana. Mungu na njia nyingi za kuweza kufikisha huduma yako. Mungu na mfumo mwingi wa kuweza kumfikia mtu huyu. Ninakusihi Baba, kwa sauti hii nenda akakutana naye. Kuna mwingine yuko ananisikiliza, amekata tamaa, amepitia magumu, mwingine ameomba kwa muda mrefu hajaona majibu. Mwingine Bwana hana gumu lolote, lakini moyo wake ni moyo wa ibada. Ameamua kukutafuta wewe. Baba, mpe neema kukusogelea karibu. Mpe nguvu ya kukukaribia zaidi, akakujue zaidi, akakuelewe zaidi. Mwingine anapitia magumu, mwingine anapitia changamoto mbalimbali. Naomba Bwana uingilie kati, mtetee mtu huyu, mvushe, mpitishe mahali hapo akavuke salama. Kila mipango iliyoandaliwa kwa ajili ya uharibifu isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Naomba neema yako ya wokovu, naomba kibali chako cha kuvusha watu Baba, ukamvushe mahali hapo. Mwingine ameandaliwa aibu, ameandaliwa uharibifu, ameandaliwa changamoto kwamba lazima apitie gumu fulani. Baba, muepushe kwenye hilo, mpe neema, mfungulie njia, mpe milango na wepesi. Mwingine anapitia changamoto, kuna maumivu ako nao moyoni, naye ondoa hayo maumivu. Baba, kutana naye, mtie nguvu, mpe moyo, muonyeshe kwamba wewe ndiye Mungu uliyesema kwamba hutamwacha kabisa wala hutampungukia. Nenda kila kinyume na kila kazi za shetani, kila roho za giza zinazojiinua katikati ya maisha yetu, na ziharibu kwa jina la Yesu. Mwingine anashambuliwa na magonjwa, amekata tamaa, magonjwa amekuwa kimwandama. Mwingine amegusa mahali panapomsumbua, natamka uponyaji kwako upite kwa jina la Yesu. Maumivu na mateso ya kuachie, huo ugonjwa uyeyuke kwa namna ya ajabu, ukaone muujiza katika maisha yako. Mungu akutenge na kila ubaya, Mungu akutenge na kila maovu, Mungu akutenge na kila maumivu katika jina la Yesu. Mwingine nguvu za giza namfuatilia, napiga na kuharibu kila nguvu za giza zinazokufuatilia wakati wa mchana, wakati wa usiku. Navunja makomeo ya kuzimu, navunja minyororo ya kuzimu. Mwingine mapepo, mwingine roho ya hofu, mwingine roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Ewe adui unayefuatilia maisha ya mtu huyu, ninakukataa na kutenganisha naye katika jina la Yesu. Mwingine umekamatwa kiuchumi, adui amezuia mipenyo yako, amezuia uchumi wako. Nafungua kazi yako, unayefanya biashara, biashara yako ifunguke. Pokea neema, pokea kibali, mipenyo yako ifunguke. Watu ambao Mungu amekuandalia wa kuambatanishwa na wewe, na wafungua mahali popote walipo. Nafungua uchumi wako, nafungua mipenyo yako katika jina la Yesu. Mwingine ndoto mbaya zinakutesa, toka lango la ndoto mbaya na kukemea, toka kila mipango ya kuzimu, mipango ya mauti na ivunja kwa jina la Yesu. Toe karibiwa, pigwa kwa jina la Yesu. Toka ndoto mbaya, roho za kuzimu, roho za hofu, roho za giza, roho za kichawi, toka kwa jina la Yesu. Nafunga na kuharibu mipango ya giza kwa jina la Yesu. Uko mwingine unatamani kufunga na kuomba, lakini vidonda vya tumbo vinakusumbua, na ikemea roho ya vidonda vya tumbo. Mwingine unakunywa madawa tu miaka yote, navua hiyo roho ikuachie, toka kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu, mwachie afya yake, achia wepesi wake mahali alipogusa. Natamka uponyaji, toka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Ninakukataa. Achia wepesi wa mtu huyu, achia kibali cha mtu huyu, achia hatua ya mtu huyu, achia mafanikio ya mtu huyu, mahitaji yake. Mwingine anahitaji kuolewa, nafungua kibali cha kuolewa, nafungua mume wako mwema na kukutanisha na mtu sahihi ambaye Mungu amemkusudia na kutenga na kila ubaya kwa jina la Yesu. Mwingine anahitaji kuoa, Bwana kutana naye, mkutanishe na mtu sahihi, mpe wepesi. Mwingine ndoa ina changamoto, kutana ndoa hiyo. Mwingine anahitaji mtoto, anahitaji kuvuka mahali fulani, Bwana mfanyikishe, mpe neema mpya, mpe uponyaji mpya, kila mmoja kwa hitaji lake. Kutana naye Bwana, mtendee muujiza ili aweze kusimulia na kutoa ushuhuda ya kwamba uko Mungu mtenda maajabu, uko Mungu unayefanya kwa njia nyingi, katika jina la Yesu Kristo. Pokea wepesi, pokea kibali, nenda kafanyikiwe, nenda kauone mkono wa Bwana. Mungu akakutetee juu ya kesi hiyo, juu ya giza hilo, juu ya changamoto hiyo iliyoandaliwa kwako na kutenganisha. Pokea wokovu, pokea utetezi katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Bwana kiambatane nawe kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia na amekutendea mema. Naamini kabisa kila ambaye amejiunganisha na maombi haya, Mungu atamtia nguvu, Mungu atamtia moyo, na utaona wepesi na nguvu mpya imerejea ndani yako. Unaweza karudia tena maombi haya, lakini zaidi ya hayo, inua imani, utauona mkono wa Bwana. YouTube channel andika Maombi ni Dawa au Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Tembelea leo YouTube, utaona maombi mengi niliyoyaweka. Wakati mwingine siwezi kutumia maombi yote wewe. Maombi yako aina mbalimbali. Ingia YouTube, tembelea pale, utaona maombi mbalimbali. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.